Baba mtakatifu, mtakatifu, ketie mahali pa juu sana palipotukuka, naomba nikualike Mungu asubuhi ya leo Bwana, ninapoenda kulisema neno lako Mungu, ukanipake mafuta, ukanitumie kama chombo. Mimi napungua ili wewe Mungu uongezeke. Mimi nashuka Mungu, wewe uinuliwe. Bwana, chukua nafasi Mungu asubuhi ya leo. Ninakualika Roho Mtakatifu ukachukua nafasi kwa watu wako Bwana. Fungua Bwana fahamu zao Mungu, wakapate kuelewa kile unachosema. Nakualika Mungu, gusa kila mmoja mmoja Bwana. Oribo sakayandalabo likoyandalabosiki likoyandalamabo likoyandalabosiki. Nasema asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako Yesu, asante kwa kulijaza kanisa kwa utukufu wako. Riba sakayandalabosiki. Naona utukufu wa Mungu umelifunika kanisa. Riko yandarabosiki, riko yandaramamo. Majeshi ya malaika wameshatua Bwana. Nasema asante Yesu, asante kwa malaika wako, asante kwa jeshi la mbinguni. Nakurudishia heshima na utukufu nikisema unastahili. Asante Bwana, asante kwa kuwa mbingu imeniamini. Mungu umenithibitisha. Oribo sakayandalabo riko yandarabasiki riko yandarabo. Naona uwepo wa Mungu umelifunika kanisa. Riko yandarabasiki. Mungu asante kwa kunikubali, asante kwa kunithibitisha. Ribo sakayandalabo riko yandarabosaka riko yandarabasiki lindorobosakayandarabasiki riko yandaramama. Nasema asante kwa kuniheshimisha Baba, nasema asante Baba, nasema asante Baba, nasema asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako ulizoatamia kanisa lako. Nasema asante kwa malaika wako, asante Yesu. Nasema asante. Naanguka kwenye kiti chako cha enzi, ninashuka zaidi, ninashuka Mungu, nashuka wewe uinuliwe, nashuka Mungu wewe uongezeke, ninapungua, ninapungua Baba, wewe uongezeke, ongezeka Mungu, ongezeke Bwana, ongezeka Bwana, kwenye ukuu wako Bwana ongezeka, uwepo wako ukaongezeke zaidi zaidi Bwana, zaidi mfalme wa amani, zaidi tena, tamalaki Bwana, tamalaki zaidi zaidi Bwana, zaidi zaidi Bwana, zaidi, nguvu zako zikashuke zaidi zaidi. Oh, ribo sakayandalabo rimo shakayandarabo riko yandarabosiki. Asante Bwana, asante kwa nguvu zako. Nasema asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante kwa kunipaka mafuta. Nasema asante Bwana, asante kwa kunithibitisha, asante kwa mbingu zako, asante maana mbingu zimefunguka. Oh, asante kwa mbingu, asante kwa uwepo wako Baba, asante. Nakurudishia heshima na utukufu. Nasema asante Yesu, asante Bwana, asante kwa hizo nguvu Baba, asante. Nalihimidi na jina lako Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante kwa mbingu. Naona wingu limeshuka, naona wingu limeshuka, naona nguvu zimeshuka. Wingu la Mungu limeshuka, limeshuka tayari kwa kuhudumia watu wake, tayari kwa kuhudumia kanisa. Wingu limeshuka tayari, wingu limeshuka tayari, linapita, ila wingu lisikupite.
Ila wingu lisikupite. Oh, riba sakayanda rabo. Wingu lisikupite, wingu ilo lisikupite, wingu tayari limeshuka. Oh Baba, asante, asante, asante kwa malaika wako, asante malaika wameshuka, wameshuka kutuhudumia, wameshuka kutuhudumia. Oh, tunaliamini jina lako, nasema asante. Oh, asante Yesu, asante kwa ibada hii Mungu, nakurudishia heshima na utukufu. Bwana, gusa kila mmoja mmoja, ila wingu lisikubali likupite, ila wingu usikubali likupite, mtu wa Mungu, ila wingu linaloshuka, limeshuka wingu. Malaika wa Mungu wako hapa kukuhudumia, malaika wa Mungu wapo hapa kukuhudumia. Oh, nasema asante, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante Bwana, asante Mungu. Mungu, asante kwa kunithibitisha, maana nimejua upo pamoja na mimi. Nasema asante Bwana, nakurudishia heshima na utukufu. Oh, ribasakayandalabo rimasakayandala mama liko yandalabosiki liko yandalabosiki liko yandala mama liko yandalabosiki liko yandala mama. Kuna mtu anajisikia yuko huru, anahisi amekuwa mwepesi, anajisikia amekuwa mwepesi. Oh, kama kuna kitu kimemtoka. Ribo sakayanda la mosiki riko yanda la mosiki riko yanda la mama. Bado Mungu anahudumia, bado Mungu anahudumia. Malaika wa Mungu yuko hapa Bwana, mwelezee, mwambie, sema naye, yupo hapa, yuko hapa nakusikia. Malaika wa Mungu yuko pamoja na sisi. Oh, malaika wameshuka, wanakusikia. Sema kitu ambacho Mungu unataka kutana nacho siku ya leo. Oh, malaika wako tayari. Oh, nasema asante Bwana, asante kwa Mungu umechukua nafasi. Nasema asante Yesu, asante kwa utukufu wako. Nasema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante, oh, asante Yesu, asante. Oh, riko yanda la bosiki, riko yanda la mama. Sijui Mungu anaongea na nani, ila nasikia anasema kuna mtu anamtukuza, yupo mtu anamtukuza, anampa kustahili, anampa kustahili. Oh, anamstahilisha. Kuna mahali alikataliwa, kuna mahali alikataliwa, ila Mungu anamstahilisha, Mungu anamstahilisha, Mungu yupo anamstahilisha, anasema na wewe, anasema na wewe. Oh, rimasaka yandalabosiki. Nasema asante Mungu, asante Bwana kwa wingu yako, asante Mungu kwa ilo wingu. Nasema asante Bwana, nakurudishia heshima na utukufu. Nasema asante, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Sina cha kukupa na kurudishia heshima, na kurudishia heshima na utukufu, nikisema Baba unastahili, wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa mabwana. Riko yandala masaka yandala masiki riko yandala bosiki riko yandala mama. Kuna mtu Mungu anamwambia, anasema unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Nimekwambia uwe na moyo hodari, kuwa shujaa na moyo hodari. Una majaa, una mashaka na mimi, una mashaka na mimi, unajaa, una mashaka na mimi. Oh, riko yanda la bosiki, mbona uamini? Mbona uamini? Je, una mashaka na mimi? Una mashaka na mimi? Oh, rimosiki liko yanda la bosiki liko yanda la bosiki. Nasema asante Yesu, asante Yesu. Oh, ribosaka yanda la bosiki liko yanda la bosiki liko yanda la mama. Oh, riko yanda la bosiki riko yanda la bosiki riko yanda la mama riko yanda la bosiki riko yanda la mama. Oh, ribosiki rimashaka yanda la bosiki riko yanda la mama. Oh, riko.
Yandara bosiki oliko yandara mama. Mungu yupo pamoja na wewe, usiogope mtu wa Mungu. Unapopita katikati ya vikwazo, Mungu anasema unapopita katika bonde la mauti usiogope, upo pamoja na mimi, nipo pamoja na wewe, ndivyo asema Bwana wa majeshi. Usiogope kwenye hiyo changamoto, unasema Mungu, itakuwaje sasa? Itakuwaje? Mungu anasema usiogope, usiogope, nipo pamoja na wewe. Oh, ribosikiliko yandala masaka yandara bosiki riko yandala mama. Nasema asante, asante Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Na kurudishia heshima na utukufu na mamlaka, nikisema Baba unastahili, Baba unastahili, Bwana unastahili. Atamia watu wako, endelea kuwatamia watu wako, ni katika jina la Yesu nasema asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa unastahili, asante Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, nasema amen. Amina. Tutulie katika uwepo wa Mungu, tusikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yetu. Tutulie, tumsikilize Mungu. Kuna ujumbe, mtu wa Mungu. Tutulie katika uwepo wa Mungu, tumsikilize. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema, narudia tena, tumekuwa na kauli mbiu inasema uzao teule. Tunasimamia katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 2 sura ya 9. Somo nimelipa kichwa kinasema sifa za mteule ili kuweza kutumia uwezo na mamlaka tuliopewa kama wateule. Haleluya. Sifa za mteule ili kuweza kutumia uwezo na mamlaka tuliopewa kama wateule. Amina. Nitafungua, Mtakatifu anisaidie, nitafundisha kama mwalimu. Amina, ili tupate kumwelewa. Tunaanza na maana ya uzao teule. Amina. Uzao teule ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kuingia kwenye agano la damu ya Yesu. Amina. Kwa kawaida tunaangalia uteule ni nini, yani kwa kawaida, tafasiri ya kawaida, hii ni tafasiri ya kwenye Biblia. Tafsiri ya kawaida, mteule ni mtu aliyechaguliwa kwa jambo fulani au makusudi fulani. Amina. Mfano uliomsikia rais anateua au anachagua mawaziri. Amina. Huo ndio kuteua. Amina. Ndio maana ya kuteua. Kibiblia inasema ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kuingia kwenye agano la damu ya Yesu. Amina. Huwezi kuwa mteule kabla hujaingizwa kwenye agano la damu ya Yesu. Sisi hapa ni wateule, maana yake tumeingia kwenye nini? Kwenye agano la damu ya Yesu. Amina. Pale unaposema nimeokoka, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umeingia kwenye agano la damu ya Yesu. Haleluya. Ndio ikazaa uteule. Kwa hiyo usema mataifa wengine, wewe umemjua Mungu kwa sababu wewe ni mteule, unajitofautisha na mataifa mengine kwa sababu wewe umekombolewa na damu ya Yesu. Umefanyika kuwa kitu kipya. Kwa hiyo ukale wa zamani umefanyeje? Umeondolewa. Amina. Kwa hiyo tumebadilishwa kwa damu ya Yesu. Amina. Ili kuwa mteule lazima uingie kuingia kwenye damu ya Yesu na umekombolewa na damu ya Yesu. Tuende tukaangalie moja kwa moja kwenye sifa za mteule. Mteule hai. Amina. Nitaenda haraka haraka kwa sababu tenda bado. Nitatumia kama dakika chache. Sifa za mteule hai. Amina. Sifa za mteule hai. Sio sifa tu za mteule, sifa za mteule halisi au hai.
Na sifa moja kuu ambayo inabeba sifa zote ni ambayo unasema lazima huwe una Roho Mtakatifu. Amina. Sifa kuu ya mteule lazima hawe na Roho Mtakatifu na amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sifa ya nini? Sifa kuu ya mteule. Kama huna Roho Mtakatifu wewe sio mteule. Amina. Kuna tofauti kubwa kati ya mteule na kuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa mteule lakini huna Roho Mtakatifu, wewe sio mteule halisi. Amina. Kwa hiyo ukiwa mteule, kuna kuwa mteule na mteule halisi. Mteule halisi ana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vitu hivi tofauti, kuwa mteule na Roho Mtakatifu. Amina. Ukiwa mteule it means not wewe sio, yani unaweza kuitwa mimi ni mteule. Mteule yupi? Kwa hiyo kuwa mteule na Roho Mtakatifu ni vitu tofauti. Unakuta mtu ameokoka, anasema mimi nimeokoka, mimi ni mteule. Je, una Roho Mtakatifu? Kwa hiyo ukiwa na mteule ni kitu kingine na Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Ili uwe mteule hai au halisi, lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uwe na Roho Mtakatifu, umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina. Yaani Roho Mtakatifu umemfanya kama ni sehemu ya maisha yako. Amina. Wewe ndio mteule halisi. Je, mwambie jirani yako wewe ni mteule halisi au ni mteule tu? Unaposema nimeokoka, ndio maana hapo unasema watu wameokoka, wanampokea Yesu, anakuwa kama zawadi. Unakuwa umepewa kama zawadi ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo ukiokoka unapewa kama gift. Roho Mtakatifu ni kama zawadi, kama bodyguard, kama rafiki. Unapoenda na Roho Mtakatifu anadhihirisha. Amina. Kwanza kitendo cha kuteuliwa kuwa mimi ni mteule wa Roho, umepata neema na kibali. Amina. Kama unasikia rais anachagua mawaziri, unakuta wengine mimi nitasikia jina langu, ngoja nisikie, nitasikia. Lakini unakuta mtu hajasikia, hajapata neema na kibali. Ila wewe ulioko hapo umekuwa mteule, umepata neema, kibali cha kimungu iko juu yako mpaka umekuwa mteule wa Mungu. Amina. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, nimekuwa mteule, unaposema hapa nimemkiri Yesu kwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu, nimeingia kwenye agano la damu ya Yesu, unapata Roho Mtakatifu kama zawadi, kama bodyguard, kama rafiki, kama passgate. Amina. Amina. Ngoja niwatolee mfano. Ulikuwa ni mwaka jana vijana tulialikwa, kuna kongamano pale Roxmore. Tukapewa kadi. Lakini tulifika pale kwenye kadi tulikuwa tunapewa coupon. Hiyo coupon ndio unaingia. Amina. Kwa hiyo ukiwa umesema mimi nimeokoka, unapewa Roho Mtakatifu kama coupon. Amina. Ambayo utaenda nayo. Sasa ukifika pale getini, kwa tukiingia pale Roxmore, ukifika pale unaambia lete kadi yako, unaonyesha message ile ambayo ni kadi, umepewa mwaliko. Ukionyesha unapewa coupon ya kuingia ndani. Hiyo coupon baadaye utajua itatumika kufanya nini. Ukitaka chakula unaonyesha ile coupon, sio ile kadi uliyopewa, unaonyesha coupon. Amina. Kwa hiyo sisi wateule tuliokoka, tumesema nimeokoka, unampenda Yesu, unamuonyesha Roho Mtakatifu anazika katika maisha yako. Amina. Unakuwa na zawadi ambayo ni Roho Mtakatifu, unakuwa unamtumia kila mahali. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu unasema mimi niko ndani ya Yesu na Roho Mtakatifu, nimeokoka, ni mteule. Je, una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu lazima azirike katika maisha yako. Lazima Roho Mtakatifu anazirika. Ukitaka hiki unasema Roho Mtakatifu nataka kitu fulani. Kwa maana umejazwa na nguvu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukisema tu nataka hiki, hapo hapo nakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo unafanyaje? Unapokea. Maana kwa sababu coupon uliopewa Roho Mtakatifu. Yaani ukifika mfano shetani anaachia hiki, shetani anakuambia huyu hana hata Roho Mtakatifu anadai nini? Amina. Lakini ukisema nataka kitu fulani, kwa sababu una coupon, una get pass inayokumiliki, nataka kitu fulani, lazima achie. Amina. Lazima upate. Kwa hiyo unasema sisi wateule tumekuwa na ile tunataka kitu fulani lakini Roho Mtakatifu hatuna. Amina. Roho Mtakatifu atufanyeje? Kwa hiyo huwezi ukapata unachokihitaji. Kwa hiyo ile nikiangalia tulivyoingia mle Roxmore tukafanya mambo tukamaliza, tukawa kuna chakula. Kile chakula hata kama ulikuwa mle ndani, kama hauna coupon my dear, ulikuwa hauli. Lakini mbona mimi nimealikwa, lete coupon ndio unapata chakula. Amina. Kwa hiyo usipokuja kama umepewa coupon ukaiweka hapa ikadondoka ikapotea, hauli. Na kuchangia mada ulikuwa unachangia ila hauli mpaka uonyeshe coupon. Kama sema nilipoteza basi na ulikuwepo ndio hauna coupon basi. Na kadi hapa, hii hapa, hii hapa message. Wewe coupon. Kwani ukupewa coupon na kuuza, kwani ukupewa ingia geti ulikujaje bila coupon? Coupon nilipewa, hiyo coupon ndio tunaitaka. Hawataki maneno, walikuwa wanataka coupon. Amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatustahilisha. Amina. Tusome katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 4.
Inasema Mathayo 1 mstari wa 4 inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaingiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo alisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana tuaturuke. Tuingie ya 7 inasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati ya wilaya majira Baba aliweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 inasema, lakini mtakapokea nguvu ikisha kuijilia juu ya roho yenu Roho Mtakatifu, nani mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amina. Ukisoma Matendo 1 mstari wa 4 inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaigiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo alisikia habari zake kwangu. Ukisoma mstari wa 8 inasema, lakini mtakapokea nguvu mkishawaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nani mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amina. Tunaona Yesu pindi ameteua, alioteua wanafunzi wake. Amina. Kipindi aenda kwa Baba alisema, mkae hapa mgoje, msitoke mjini Yerusalemu. Amina. Mpaka Roho Mtakatifu atakapowafanyeje? Unajua kwa nini aliwaambia wasitoke mjini? Walikuwa wanangoja nini? Coupon. Roho Mtakatifu, kibali. Amina. Neema ili wafanyeje? Waende wapi? Waende mjini. Hawawezi wakatembea wakalihubiri neno bila nini? Bila kujazwa na Roho Mtakatifu, bila kibali. Amina. Waliosoma kanda ya afya wananielewa. Ukisoma CO pharmacy umepata cheti wanakuambia akatafute leseni. Bila leseni wewe sio mfamasia. Amina. Na umesoma lakini bila leseni wewe sio nini? Wanaambia mimi nimesoma famasia, hii hapa cheti, lete kibali. Amina. Wanaangalia kibali. Amina. Kwa hiyo tukiangalia wanafunzi wa Yesu, si walikuwa wameteuliwa? Si walikuwa wanaongea na Roho Mtakatifu, walikuwa wana Yesu. Amina. Walikuwa ni wanafunzi, walikuwa ni wateule tayari. Maana yake walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Ila bila kuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Aliwaambia msubiri hapa mpaka mwe mna nini? Mpate kibali ambaye ni cha Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Kwa hiyo hapa sisi walokole, mfano tumesema wateule, bila kuwa na kibali ambayo ni Roho Mtakatifu hatuwezi. Amina. Hatuwezi kwenda popote pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alitambua hilo. Alisema wakitoka kwenda Yerusalemu, wakitoka mjini wakaenda kutangana, wakitoka Yerusalemu wakaenda kuhubiri Injili bila Roho Mtakatifu, shetani yupo kazini, angewafanyeje? Angewaonea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sababu walikuwa hawana kibali, hawana udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuonewa wangeonewa. Amina. Wangefanyeje? Wangeonewa na adui. Ndio maana Mungu alisema msubirieni Roho Mtakatifu mpaka atakapoijiwa juu yenu. Amina. Ndio mtoke. Amina. Kwa sababu Mungu wa Yesu alijua, alisema hawa wakiondoka bila kuwa na kibali, bila kuwa na Roho Mtakatifu, shetani atawafanyeje? Atawaonea. Shetani atawaonea. Amina. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, tunamshinda shetani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amina. Tunamshinda shetani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wengine wanasema he, sio kwa damu. Amina. Nimesema tunamshinda shetani kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Najua mimi nilishasema mimi ni mwalimu. Wengine wanasema sio kwa damu ya Yesu. Sasa wewe damu ya Yesu inaangalia, je, uliye naye ni Roho Mtakatifu? Ni muhusika mwenyewe. Amina. Muhusika wa hiyo damu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hauna Roho Mtakatifu unataka damu ya Yesu, damu ya Yesu haitafanya chochote. Amina. Mpaka uwe na hakika una Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe una agano na damu ya Yesu, ndio Roho Mtakatifu mmiliki wa hiyo damu. Je, upo naye? Unasema mimi ni mmiliki wa damu ya Yesu. Je, huo mmiliki wa hiyo damu ya Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu upo naye? Unasema tunamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Je, una Roho Mtakatifu ndani yake ili uweze ukashinde? Amina. Sawa, tunashinda kwa damu ya mwanakondoo, ila kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Mpaka uwe una hakika kama una Roho Mtakatifu ndani yako. Amina.
Kwenye hii semina ya wiki nzima kama mlifuatilia, kuna ujumbe, kuna kitu Mungu anaongea, kuna ajenda ya kimungu. Amina. Lakini all in all, je, una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Amina. Sisi tumekuwa ni walokole wengi, lakini tunakuwa tuna mambo yetu. Amina. Tuna mambo yetu wenyewe. Muulize mwenzako, una Roho Mtakatifu? Wewe ni mteule sawa, una Roho Mtakatifu ndani yako? Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, yeye ndo anakuwa msemaji mkuu katika maisha yako. Amina. Anakuwa anakuongoza. Amina. Anakuwa ni rafiki yako. Alafu niwaibie siri, Roho Mtakatifu ni rafiki. Mnaweza mkakaa chini mkasema, Roho Mtakatifu hapa inakuwaje? Amina. Roho Mtakatifu wewe ni msaidizi wangu, hapa inakuwaje? Tumekuwa na mambo mengi, unasema Roho Mtakatifu, uweze ukamtimia Roho Mtakatifu na unasema ngoja niende mwenyewe mbele za Mungu. Kama hauna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, huyo Mungu aliyepo, Roho Mtakatifu anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, Mungu anasema hujaona Roho Mtakatifu, anzia je, Roho Mtakatifu yuko wapi? Huwezi kwenda mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anatuwakilisha. Ukimuita tu Mungu, hapa tunafanyeje? Roho Mtakatifu anabeba, anasema mimi ndio msaidizi. Amina. Anakupigania. Amina. Nikuwape siri nyingine. Hivi unajua shetani hana nguvu yoyote? Amina. Shetani hana nguvu yoyote alionayo. Hana mamlaka yoyote. Na hilo yeye pia analijua. Analijua kabisa. Anachofanya kwa wateule, anakuja, anasema anachofanya, anataka kukupotezea lengo la Roho Mtakatifu. Usijue umuhimu wa Roho Mtakatifu ili aweze usijue urithi ulionao. Amina. Nakwambia kama hii somo la semina ulilihudhuria, utaelewa, utanielewa. Amina. Kama ulifika ukasema mimi ni mteule, mimi ni mteule, niko hivi, mteule na maisha ambayo hayaeleweki. Bila shetani hilo analijua, anasema kila kitu anajua alinyang'anywa akiwa msalabani. Amina. Alinyang'anywa mamlaka yote akabaki empty. Na kama hujui siri, ukimuuliza shetani akupitisha kwenye mambo ukasema, je, umesahau msalaba? Shetani hapendi kukumbushwa mambo ya msalaba, hapendi. Akijua umemkumbusha, anajua huyu anajua kazi ya msalaba. Amina. Anajua huyu anajua kazi ya msalaba. Na yeye shetani anachofanya, anataka akuzugezuge ili uache Roho Mtakatifu, ubaki wewe kama wewe. Na ukibaki wewe kama wewe, una kazi, unakuwa ni makapi. Amina. Unakuwa ni mteule makapi. Amina. Maana shetani atakupiga, shetani atakuonea. Amina. Tusome katika kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Aliyefika anisomee Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 14. Aliyefika ampe mic anisomee. Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, iambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa kwenye mstari wa kwanza inasema na Yesu alifanyeje? Alijawa na nini? Yesu mwenyewe alijawa na nini? Na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu alivyojawa na Roho Mtakatifu alimshinda nini? Ibilisi. Amina. Yesu mwenyewe alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila alimshinda kwa sababu ana nini? Ana Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe kwenye Biblia anasema alijazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Na akamshinda shetani. Amina. Wewe hujajazwa Roho Mtakatifu, unategemea majaribu kidogo tu. Unategemea utashinda mpaka uwe na roho nini? Roho Mtakatifu. Amina. Ukisemwa kidogo mimi nahama. Are you serious? Mwambie jirani yako, are you serious? Yaani uko serious kabisa, unasema mimi ni mteule. Kusemwa kidogo tu unasema mimi nahama kanisa. Amina. Una Roho Mtakatifu kweli? Una Roho Mtakatifu? Tunamwangalia Ayubu. Ayubu alijaribiwa. Marafiki zake wakamwambia, mkane Mungu ukafe Ayubu. Umemshikilia Mungu kitu gani? Amina. Shetani alivyo mjinga akaona haitoshi, akamtumia mpaka nani? Mpaka mke wake. Wewe ni mshirika tu, anakutoa kwenye reli. Anakutoa kwenye ajenda ya kimungu. Una Roho Mtakatifu kweli? Majaribu kidogo hauji kanisani. Roho Mtakatifu uko naye? Ukiwa na Roho Mtakatifu haijalishi unapita kwenye changamoto gani. Amina. Mungu anakuvusha. Haleluya. Haleluya. Hapa lazima kiini ni Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu. Unakuta wengine wana Roho Mtakatifu lakini hawajui kumtumia. Wanamwacha. Roho Mtakatifu kaa hapa, ngoja nikashughulike mwenyewe. Amina. Kazi ulionayo Roho Mtakatifu yupo hapo. Amina. Roho Mtakatifu yupo. Amina. Unashangaa mtumishi wa Mungu anaanzisha biashara inakufa. Ulimuuliza Roho Mtakatifu? Hii unaanza biashara na Roho Mtakatifu alikusemesha hapo? Kila mtu ana mahali pake Roho Mtakatifu anataka hawe. Amina. Nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa kwenye biashara, unasema biashara inaenda ambavyo sivyo. Unasema mbona Roho Mtakatifu, hii Mungu ulinipa. Amina. Ngoja niwape kwa mfano. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, unajua jaji mkuu wetu, yani hakuna la jaji ni baba yako. Unaenda mahakamani unamkuta jaji mkuu ni baba yako. Amina. Jaji mkuu ni baba yako. Wewe unasimama kama nani? Kama wakili. Amina. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu lazima usimame kama wakili juu ya maisha yako. Amina. Usitegemee hivi, unasimama kama nini? Kama wakili, kama Yesu alivyosimama. Amina. Alikuwa amejazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Akasimama akaanza kumpinga shetani. Amina. Imeandikwa, imeandikwa. Biblia yako inakuwa ndio nini? Sheria yako. Amina, ya kumpiga nani? Adui. Amina. Imeandikwa hivi. Na hapo hakika umejawa na nini? Na Roho Mtakatifu. Hakuna raha iliyoje unakuta baba yako yuko kwenye kiti cha enzi anazunguka. Ndio judge. Unafika kama wakili. Unafika, Mungu, wewe ndio ulinipa hii biashara. Shetani anataka kunifanya. Imeandikwa kila silaha itakayoamka juu yangu kufanya haitafanyeje? Haitafanikiwa. Unapindua. Oh, baba anasema, afu hakuna kitu kama baba yako ndo jaji. Unajua atasimama upande wa nani? Atasimama upande wa nani? Wa kwako. Amina. Anajua mtoto wake anatema cheche. Amina. Tukiwa kule shule tunasema ana shule. Amina. Ana nini? Ana shule. Amina. Unafika pale kama wakili unatema cheche. Imeandikwa, unapangua. Imeandikwa. Baba kwenye kiti cha enzi anazunguka anasema, oh haleluya. Huyu ndio mwanangu wa pekee ninayependezwa naye. Haleluya. Amina. Majaribu yanakuja, anakuta wakili amefanya sheria zote ziko hapa. Anapiga, anapangua. Huko amekika amejaa na Roho Mtakatifu. Shetani anakuja hivi anapangua. Amina. Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe anacheka. Anasema huyu ndio hakika ndio mwanangu nimpendaye. Ndio damu yangu, ndio agano la damu yangu. Amina. Amina. Anajua urithi aliyepewa. Amina. Shetani anatupiga maana hatujui urithi uliopewa. Amina.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu unaingia shetani kazini, ulio kazini hapo anakuambia hivi, utaona hiyo kazi nitakung'oa, hicho cheo utashushwa. Unasema unaingia kwenye koti, kwenye mahakama na Biblia yako, unamkuta baba yako ndio jaji. Anasema una shida gani mwanangu? Unasema Mungu, oh, amenitishia, maana umesema kila silaha itakayoanguka juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayo kuwa kama hukumu makosa haitafanya kuwa makosa. Amina. Inasema katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Amina. Ngoja niseme. Ni Isaya 54 kama sikosei 17. Si ndio? Aliyefika hapo anisomee.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54:17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa.
Amina, amina, amina.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amina, amina. Mtu amekutishia kazini, unasimama na huu mstari. Waliosoma sheria wananielewa, japokuwa sijasoma, ila lazima una vifungu vya sheria viko wapi? Ukienda mbele za Baba unasema imeandikwa katika kitabu cha Isaya 54:17, kila silaha itakufanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu hautahukumiwa kuwa makosa. Maana huu ndio urithi wetu uliotupatia Baba wa majeshi, huku unamtazama. Oh, haleluya. Mungu anasema anajua. Shetani anasema anajua. Amina. Tunapigwa maana yake hatuna Roho Mtakatifu, hatuna msaada. Amina. Ni kwa nikupe siri, ukiona unasema nataka biashara fulani, kuna huu uvumi, mpunga unalipa. Amina. Mtumishi wa Mungu, mimi nifanikiwa kupitia mpunga, twende kanunue mpunga. Je, Roho Mtakatifu amekwambia? Ukipiga sana unasema Mungu, nimeweka milioni 2, nimepigwa sana. Mungu alikwambia, alikuita kwenye hiyo biashara, alikuita hata kama inalipa, muulize Roho Mtakatifu. Amina. Ukipigwa unakuja kumlaumu Roho Mtakatifu, kumlaumu Mungu. Mungu anakwambia kwani uliniambia? Nilikuwa sina taarifa na biashara yako. Amina. Sikuwepo. Amina. Unaanza kulalamika, nimeweka hapa. Siri ukianza unaambia Mungu, je, uko hapa kwenye hii shughuli niliyoambiwa? Je, upo? Hii nifanye hii, Mungu hapa upo? Hapa upo? Na hiyo biashara Mungu anayokupa anaipigania mwenyewe. Amina. Kazi Mungu aliyokupa anaipigania mwenyewe. Amina. Yaani wewe unaenda kusema ulichonipa adui anakitaka, Mungu malizana naye. Amina. Anasimama, unafika unadai, Mungu uliniita wewe hapa, jizirishe kama uko hapa. Amina. Mungu anafanyeje? Maana yake ulimconcern Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamwakilisha nani? Mungu. Lazima Mungu ashuke. Hautatumia nguvu kubwa. Amina. Hautatumia nguvu kubwa kuomba. Unatamka neno linaumbika. Amina. Shughulika na Mungu anafanya. Amina. Tumekuwa wateule ambao hatuna Roho Mtakatifu. Miaka nenda rudi, Mungu anasema ahadi, urisi hatupati. Kwa nini? Shida ni Roho Mtakatifu hatuna, tumempoteza, tumemwacha, hatujui kumtumia Roho Mtakatifu ili tupate urisi wetu. Amina. Amina. Tunapitia maisha magumu wakati Mungu anasema, ukisoma katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5.
Amen. Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina. Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe tajiri. Cha kushangaza sisi ndio masikini. Hatujui urithi tuliopewa. Shetani naye anashangaa, hawa ndio wateule wako, maskini wa kutupwa. Amina. Hawajui hata urithi, hawafuatilii urithi uliowapa. Alizarauliwa ili sisi tuheshimiwe. Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi kwenye hukumu anasema wanangu hawajui. Ipo siri, siri ni Roho Mtakatifu. Amina.
Tunadai haki yetu kupitia Roho Mtakatifu. Amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu unamwagiza kama bodyguard. Amina. Unaambia nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanyika maskini sisi tuwe tajiri. Amina. Magonjwa unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Oh, wewe unasema figo imefeli, unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unasimamia huo mstari ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuzirisha, ni kusema yes, hapa ndio. Amina. Utaomba upigwa, sisi tumepona, na uponi una Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Na shetani anachofanya ni kusaulisha hii siri. Hii siri nimewaibia. Shetani lazima amekasirika. Amina. Kwa sababu hii ni siri ambayo wateule hawaujui. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi ukachelewa ibada. Amina. Wangapi wakichelewa roho ibada, Roho Mtakatifu ananguruma ndani yao kwa hasira, anasema umechelewa mwanangu ibada. Huwezi kuwa na amani. Amina. Kuna dhambi nyingine hazijaorodheshwa kwenye kitabu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unajua kumbe hii ni dhambi. Roho Mtakatifu anakushuhudia hii ni dhambi. Kuchelewa ibada ni dhambi. Amina. Unasema sio dhambi, kwani nimeiba? Kwani ni dhambi. Kwa na Roho Mtakatifu anakushuhudia. Amina. Kuna dhambi nyingine hatuwezi kujua kama hauna Roho Mtakatifu. Unashangaa umetenda dhambi na hujui. Amina. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia hapa omba toba, hii ni dhambi. Amina. Kuna siku nilikuwa nimechelewa ibada, mvua ilikuwa inanyesha, nikarudi. Roho Mtakatifu akaniambia umechelewa. Nikasema nimechelewa wakati mvua ilikuwa inanyesha. Nikampa sababu. Akasema hiyo sio sababu mbele za Mungu. Amina. Nikaanguka nikatubu, na ilikuwa ni saa 1, ilikuwa ni maombi yanaanza saa 1. Mimi nilifika saa 1 na dakika 10, lakini Roho Mtakatifu ananiambia umechelewa. Malaika alishapeleka taarifa. Amina. Lakini mtu anasema saa 1 dakika 10 nimewahi. Umewahi, umechelewa. Saa 1 kamili Roho Mtakatifu, malaika wanakuwepo kupeleka taarifa mbinguni. Amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu ananguruma ndani yako, umechelewa, omba toba. Na umefika saa 1 dakika 20, lakini Roho Mtakatifu anakuambia umechelewa, omba nini? Toba. Amina. Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye mambo madogo madogo. Amina. Ili usikose nini? Urithi. Kitu kidogo kitakukosesha urithi. Utaishi maisha duniani ambayo sio ya kwako, maana hauna nini? Roho Mtakatifu. Amina. Usipende kwenye hili kitu Roho Mtakatifu twende wote. Hata kama unaenda mjini, Roho Mtakatifu nitangulie twende. Atakwambia hapa hamna. Hii tupande ili gari tuache. Amina. Ah, hii usichukue, chukua hii. Hata ukiwa unanunua kitu, Roho Mtakatifu akwambia chukua hii, acha hii. Umpe nafasi. Kile kitu kidogo mpe Mungu Roho Mtakatifu nafasi. Amina. Tunakosa mambo makubwa kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Amina. Amina. Mfano nikisema, unasema Mungu anasema neno usijisumbue kwa neno lolote. Amina. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anajua tuna Roho Mtakatifu. Kwa na Roho Mtakatifu huwezi ukashughulika na vitu vidogo vidogo. Roho Mtakatifu anafanya, Roho Mtakatifu ni kama bodyguard wako, unamwambia tu hivi anashughulika. Amina. Siri ni kuwa na Roho Mtakatifu. Amina. Tumjue Roho Mtakatifu. Anaweza kuambia fanya hiki, fanya hiki. Tumekuwa na miaka nenda rudi. Ukiambia maombi makubwa ni nini? Wewe mteule unaombea nini? Asilimia kubwa anaongea mambo yake tu. Mwaka jana alikuwa na hili, hilo hilo ipo nalo. Mwaka hilo hilo ipo nalo. Anahangaika nalo. Hauna Roho Mtakatifu. Amina. Uwezi ukasema nitasimama. Ngapi wanaombeaga kanisa? Wengi wanaombeaga mambo yao. Wakija hata mkesha ni mambo yao. Wakija ibadani ni mambo yao. Yaani mambo yao ni mambo yao. Mambo yao ni mambo yao. Amina. Leo unaombea kanisa. Kanisa ni siku moja tu unasema ukiona mambo hayaeleweki ndani ya kanisa. Mungu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nalo misingi haitaishinda. Amina. Malango ya kuzimu haitaishinda. Unasimama unapangua, unasimama kama wakili, maana umejawa na Roho Mtakatifu. Unapangua neno, unatamka kidogo, unapangua katika ulimwengu wa roho, yanapangulika. Amina. Kwa sababu umejawa na Roho Mtakatifu. Uwezi ukaombea kitu kimoja ndani ya miaka miwili upo nalo tu. Ukija leo niko na hili, ukija na kesho bado nipo nalo. Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi. Kesho upo nalo. Mungu niponye, Mungu niponye. Kesho kutwa uko nalo, mwezi unakata, miaka inakata, upo nalo. Omba Roho Mtakatifu, omba nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, uwezi ukaomba kitu ndani ya miezi na miaka, unaombaga tu, unaombaga tu. Hata kitu kiwa kimefungwa, nimefungwa, Roho Mtakatifu kuna mafunuo anakuonyesha. Piga hapa, acha hapa. Piga hapa, piga, kamata hapa. Anakupa mafunuo.
Chanzo ni hiki, shughulika nacho. Amina. Unashughulika, unamaliza, rudi hapa, hapa amefungwa, shughulika na hiki. Ndani ya siku moja umemaliza. Amina. Majibu yanajipa. Ukifungua hiki, kesho kinajidhihirisha. Unapiga hapa, kesho unapiga hatua. Huwezi kuomba kila siku kitu kimoja kimoja, au pige hatua. Amina. Amina. Siri ni Roho Mtakatifu. Unasimama ndani ya kanisa, umeona kanisa linaenda hivi, linarudi hivi. Acha malalamiko. Wateule hatulalamiki. Amina. Wateule tunazama rohoni. Tunasema, tunatumia ile kitabu kinasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nalo milango ya kuzimu haitaishinda. Ripasaka yanda rabosiki. Achia kanisa la Mungu. Oh, ribo. Ninapangua kila madhabahu yaliyojengwa juu ya kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Unavunja. Amina. Unaharibu, ngome zinadondoka. Amina. Kwa sababu anajua kuna wakili mmoja amesimama juu ya kanisa lake. Amina. Yupo wakili, wakili mmoja, sio wawili, anayejua sifa ya mteule. Amina. Anajua nini anafanya, anasimama, anapangua. Amina. Juu ya taifa la Tanzania, huyo wakili mmoja, Mungu anaangalia wakili mmoja anaweza akasimama kwenye nafasi yake, akasimama kwenye nafasi ya uteule, akasimama akapangua. Amina. Na kitu kikatokea katika nchi, kitu kikubwa, mapinduzi yakatokea. Amina. Shetani anajua hiyo siri, msiijue, ila Mungu leo amekupa nafasi, kakupa neema kujua siri siku ya leo. Amina. Sitegemei kuona mtu tena analialia. Amina. Baba niombee, baba niombee. Je, wewe unamwombeaga baba? Unamwombea? Baba niombee. Mmefanya baba ni malaika. Baba ni mchungaji wetu naye ni binadamu. Amina. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 17:12 unasema Yoshua alipoenda kupigana na Waamaleki, Musa, Haruni na Huri walipanda mlimani, wakategemeza mikono ya nani? Ya Musa. Akiishusha mikono, Waisraeli wanapigwa na wakina Amaleki. Akiipandisha wanashinda. Haruni na Huri wakajua hiyo siri, wakasema ni kumtegemeza Musa ili tushinde hii vita. Amina. Ukiona vita vieleweki, mtegemeze. Sema, ngoja nitegemeze baba, nimwinue mikononi mwa Mungu. Tunamsaidia kwa maombi. Amina. Yeye pia ni binadamu, siache mchungaji. Huyu ni mchungaji. Mchungaji sio malaika. Naye anainuliwa, naye ni binadamu. Simama. Amina. Simama muombee mchungaji. Amina. Huko ni kumtegemeza. Wengine washirika wengi wanajua mchungaji ni yani kutuhudumia sisi tu. Yeye ahudumiwage, anaga shida, ana shida gani? Mchungaji hana shida, ana shida gani? Mungu anamtumia yeye kama yeye. Mbona Musa alikuwa anatumiwa na Mungu? Lakini walimtegemeza kupitia mikono. Musa alikuwa anachoka, alichoka akasema nimechoka. Amina. Akishusha wanapigwa mpaka anyoshe. Haruni akasema wewe usitucheze, ulishika mkono huu, nishike mkono huu. Musa kaa usichoke. Amina. Wakamkalisha Musa, mtumishi wetu, usichoke, leta jiwe akae. Hayo anafanya. Amina. Shika huku, nishike huku. Yeye anakuwa anaburudika. Amina. Amina. Tumtegemeze, tumuombee hata mchungaji wetu. Amina. Akisimama hapa uwepo ushuke, Mungu atuhudumie. Amina. Wakili mmoja asimame. Amina. Sio wengi, sio mpaka wewe uombi, wewe omba, wewe hata wewe ukisimama. Amina. Ukisimama kama wakili, unajua mimi ni mteule, nasimama, nimepewa mamlaka. Ukisoma katika kitabu cha, amesema hiyo kitabu cha anasema nimewapa mamlaka. Alisema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa la milango ya kuzimu haitaishinda. Ni Mathayo 16:18. Amina. Inasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa la milango ya kuzimu haitaishinda. Amina. Mtakaolifunga duniani na mbinguni limefanyeje? Alitupa ufunguo. Amina. Mteule yupi anataka kukamata ufunguo? Tunaacha kukamata funguo, tumepewa funguo. Huo ndio urisi. Mungu akupe urisi gani tena? Unalialia. Chukua ufunguo, panda kwenye koti. Amina.
Nenda mahakamani, nina sheria yangu hapa, mimi ndio wakili, nasimama. Vifungu vyote viko kichwani. Nitakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Amina. Ukiwa na magonjwa unasema kwa kupigwa kwako si tumepona. Amina. Unakuwa unamhubiria nani? Shetani. Unaona Yesu alikuwa anamhubiria shetani kwa nini? Alimshinda kwa kujaza Roho Mtakatifu. Amina. Na Biblia ilikuwa wapi? Kwanza ukishajaa tu na Roho Mtakatifu, kuna Mungu mwingine atakuwa anakusemesha mwenyewe. Amina. Soma hapa mwanangu, imeandikwa. Soma hapa mteule wangu, imeandikwa. Soma hapa mwana wa Mungu. Oh, damu ya Mungu, wewe ni damu ya Mungu. Amina. Mungu akiona unapigwa na ulisi wake upo, analia. Roho Mtakatifu yani anahuzunika, ajui siri. Amina. Haujui siri. Tunapigwa kwa sababu hatujui nini siri. Tusimame kama mawakili. Amina. Tusimame kama mawakili. Na huzunika kusema wateule. Shetani anainua mteule mwenzio tu, shetani anamtumia, akishamtumia unakasirika, unasema mimi nahama kanisa, hili sio kanisa. Wewe kwani ni mteule? Mimi nakujibu, kwani wewe ni mteule? Wewe ukute na wewe nenda tu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu unasema huyu kaniuzi, mimi nahama. Kanisema mimi nahama. Amina. Najua na Roho Mtakatifu sihami. Najua huyu ni shetani kamtumia tu. Amina. Na mimi sikisikitiza, maana mimi ni muwakili. Sitikisiki. Unatikisika maana yake huna Roho Mtakatifu. Amina. Tunatikisika kwa sababu shetani anatuonea, hatuna Roho Mtakatifu. Amina. Shetani linacheka nasema yani Mungu urithi wote uliwapa lakini hayajui siri. Amina. Jioni ya leo tukwambie Mungu, nimejua siri ni Roho Mtakatifu. Kuna mahali niliteleza, roho ya mazoea imekuwa ni moja. Mafundisho ya Jumatano hauji kwenye mafundisho, sio hatuji. Na kufuatilia YouTube tunashindwa. Na Roho Mtakatifu eti nipo na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashindwa kushuhudia wewe ujienda kanisani, fungua basi. Vocha shilingi ngapi? 1000. Fungua ufuatilie mafundisho. Amina. Umekosa nafasi ila jua kinachoendelea. Amina. Roho Mtakatifu anakushuhudia. Wewe unasema ni mteule au na Roho Mtakatifu, unashuhudiwa na nini? Amina. Jioni ya leo twende mbele za Mungu tuambie Mungu, nimejua siri. Nimejua mimi ni mrisi. Tunapishana na ulisi hivi. Ulisi wa kimungu, tajiri huwa hapa, wewe ni maskini unapita unafanya hivi. Utajiri unasema mimi ni tajiri, njoo hapa mteule. Wewe unasema tunapishana na nini? Na urisi wa kimungu. Tumepewa urisi mwingi mno. Kwenye Biblia ukisoma hiyo Biblia tuende ni kama katiba, ni kama sheria yetu mbele za Mungu. Amina. Ukienda mbele za Mungu unaenda na sheria, unaenda mbele za Mungu Baba ndio jaji wako, unaenda unasema, Mungu anasema ndio mwanangu, anapitisha. Maana yake umejazwa na Roho Mtakatifu, unajua nini unafanya, unajua sifa ya mteule, unajua damu ya Yesu pale msalabani, unajua kila kitu. Ukiwa na Roho Mtakatifu kila kitu unajua. Amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu kila kitu unafanyeje? Kama hujui anakufundisha. Amina. Ukiingia hata kwenye koti umejaa na Roho Mtakatifu, ukipiga unapangua, ukipiga unapangua. Baba anasema ndio mwanangu, unajua urithi ndio ufanya, unajua kazi ya msalaba, unajua. Amina. Tunamwaibisha nani? Shetani. Amina. Ukiwa una Roho Mtakatifu anatuonea. Amina. Tukienda jioni ya leo tuende mbele za Mungu tuseme Mungu, nimejua. Nimejua urithi uliotupa ni mwingi. Napitia mambo magumu. Tukisoma katika hiyo habari za mwanampotevu, aliteseka, alifika hatua akasema hapana baba, ninaishi maisha magumu, ninafika hatua nakula na nguruwe, wakati nyumbani kwa baba kuna utajiri, kuna watumwa. Amina. Hapana, acha nirudi kwa baba nikaombe toba, anifanye walau niwe mtumwa. Amina. Alifika hatua akasema hapana, haya maisha ninayoishi sio yangu. Amina. Baba yangu ana utajiri mwingi mno, analisha watu baka, ana watumwa wengi, mimi mwanae nateseka mwanae. Amina. Mchana huu tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu, nateseka kwa sababu sikujua asili ni Roho Mtakatifu. Sijui wapi ulianguka, sielewi. Unajua wewe mwenyewe wapi ulianguka ukaacha Roho Mtakatifu.
Huenda unaye ila umpi nafasi. Kama Roho Mtakatifu akuongoze, awe bodyguard wako, awe rafiki yako, awe mshauri wako, awe mtetezi wako. Ujui ni wapi ulidondoka, sijui. Tukamwacha Roho Mtakatifu, sijui. Maana kila kama ni mteule, Roho Mtakatifu ulipewa. Tulipewa Roho Mtakatifu kila mmoja. Tukienda Mungu mchana wa leo, tukienda tumwambie Mungu sijui, twende mbele za Mungu tukaombe toba, ili Mungu arudishe Roho Mtakatifu kwa upya ndani yetu, amwipe kwa nguvu upya, aje kwa moto ndani ya mioyo yetu, atuuishe tena, atujaze tena, aturudishe kwenye nafasi kama wateule, ili tuende tukauone umesema ni mwanga wa kutukuzwa, tukaone ahadi Mungu alizosema juu ya maisha yetu, tukaone urithi Mungu aliyetupa. Amina. Tusimame mtumishi wa Mungu, twende mbele za Mungu. Njoeni mbele, njoeni mbele. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako, sio ya mteule kabisa. Hayo maisha tunayoishi sio ya mteule, sio ya mteule. Mwambie Mungu, nimejua siri. Siri ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na mahusiano mazuri ya Roho Mtakatifu, hutabaki kama ulivyo. Kazini kwako, kwenye biashara, hutabaki kama ulivyo. Shetani anakuonea, anatumia nafasi kukuonea kwa sababu anajua hujui sifa ya mteule, hujui Mungu alichofanya msalabani. Oh, ribo sakayanda rabosiki. Twende mbele za Mungu tukaombe toba. Mwambie Mungu, sina Roho Mtakatifu, nimempoteza, simpi nafasi. Unajua wewe ni kiasi gani Roho Mtakatifu haumpi nafasi. Unajua wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajua Roho Mtakatifu umempoteza kwa situation gani. Unajua ndani ya moyo wako unajua. Tende mbele za Mungu tukaombe toba, tukajisalimishe. Rinda ramasaka yanda rabosiki riko yanda rabosiki riko yanda rama. Nilitegemea wote tutaenda, tutakuja mbele, ila kama umebaki huenda Roho Mtakatifu naye kuna mambo ya kushindi. Rimasaka yanda rabosiki ribasaka yanda rabosaika. Baba, nimekuja mbele zako, ujumbe uliosema nimewapa Baba, nimesema Baba, nimesema siri leo nataka waijua, wameijua Baba, wameijua, wamekuja mbele zako, wanasogea mbele zako wakiwa na moyo wa toba. Mungu, wamekuja mbele zako Bwana wakisema wanajuta, wanajua hawakujua. Shetani aliwapumbaza wasijue hii siri. Mungu, wamekuja mbele zako, wamesogea kwenye kiti chako cha rehema, wanasogea kwenye kiti chako cha rehema. Tunasogea Baba, tunaomba toba, tunaomba toba